Ni baadhi ya masuala ambapo najua wengi wameiona ama wamewahi kusikia, ama kama hujasikia labda imekutokea mwenyewe. Hapa ni issue ambapo unapata kwamba bwana alipata kununua kipande cha ardhi na ni familia ambao wanakaa hapa Nairobi. Bwana alijaliwa wakati mmoja akanunua kipande cha ardhi, na katika harakati za bwana kununua kipande cha ardhi akaja akakwama kipesa, ndugu yangu. Lakini wakati yeye mwenyewe alikwama kipesa, ikapata kama mke na yeye ako na manoti kiasi. Mke naye akaja akamzungumza na mume wake akamwambia, by then naona tumenunua shamba pale na sisi hapa tunaishi kwa nyumba ambayo ya kukodesha. Sasa wewe juu umenunua hii shamba, si basi mimi nichukue pesa nijenge. Mume akakataa. Mume akamwambia hapana, huwezi jenga hiyo shamba. Hiyo shamba ni mimi nitatafuta pesa mimi mwenyewe because I'm the man of the house. I am the head of the family. I will look for money, I will build that house because I am the man. Unaelewa sasa hapa? Mume alinunua shamba akaishiwa. Hana kuishiwa yeye, mke naye ako na pesa. Mke anapendekeza angependa kujenga nyumba yao ya familia kwenye hii shamba mume alinunua. Mume anadinda. Kisa na maana hataki mke ajenge nyumba ije ikasemekana wakati mmoja kwamba anaishi kwa nyumba yenye mke ndiye alifanya nini? Alijenga mwenzangu. Unasikia hiyo ndugu yangu?
Wakati wa Swala Kuu.
Bana, watu wana tabu kweli. Huyu ni mke wako wa ndoa mwenzangu, legally married wife. Ameona yenyewe, ai, mume wangu amesumbuka jamani. Amesumbuka, amenunua shamba ya watoto wake na familia na kila mtu. Hasa juu yeye ameishiwa hapo, acha mimi nichukue mapeni hapa nijenge. Mume akamwambia don't even try it. I bought that piece of land, I will jenga there. Mimi ndo nitajenga nyumba yenye familia yangu itakaa. Wewe mwenyewe ukiangalia story hii mwenzangu, unaonaje? Mume ako na point hapa ama na ni utoto tu? Na shughuli ambazo hazifai kuwekwa kwenye masuala ambayo ni muhimu, matters, important matters, kama kujenga nyumba ya familia. Alijenga, yeye alinunua shamba, mke naye ana pesa ya kujenga. Amemzuia mke wake kujenga nyumba kwenye shamba ambaye alifanya nini? Alinunua. Kisa na maana.
Ni wakati wa Swala Kuu.
Sema nami kwa 22106 ama kwa Twitter Radio Citizen FM. Naomba unipigie simu kwa 0722